Siku hizi vijana wengi wanapenda hizi magari za old school. Sijui ni kwa nini. I'm yet to know. Anyway, welcome back to B Auto Space. My name is Bernard. Kama kawaida, kwa wale ambao ni wageni kwa channel, hakikisha umesubscribe, like the video and share if possible. Now, leo kama unataka gari na uko na budget ya between 220,000 to around 1.05 million, stay around. And by the way, leo hata tuko na zile za SUVs. So stay around, watch this video to the end. So number one, tuko na Toyota Corolla 100 KAN number plate. Angalia hiyo gari. Guys, angalia hii gari vizuri alafu mniambie kama hiyo price iko sawa ama haiko sawa, but it is going on offer. Now, hii inakuja na 1.5 liter petrol engine alafu ni automatic. Gari safi kabisa, KAN, rangi imepigwa lakini imepigwa professionally. Alafu gari ni 5 seater. Acha tufungue ndani tuone. Ndio hiyo interior inakaa hivyo. Very comfortable seats and the interior is super clean, right? Alafu imefungiwa ngoma hapo hivyo, kangoma kingine ka hatari sana. Sawa. Now with a budget of 380, right? With a budget of 380, kuja uchukue hii gari uende utumie. So kuna jamaa aliniuliza uende utumie what usage. Now unaona badala ya kupanga laini pale archives, ni kama tuko pale EPZ zone Kitengela, utaacha hiyo ukichukua hii gari with a budget of 380, imagine. Na kama hiyo iko juu, imagine bado niko na gari ya 230 kwa hii, 220 kwa hii video. So just watch it keenly and then uniambie gari yako ni gani, alafu nikwambie ukuje uone tumalizane. Sawa? Ndio hiyo. But the engine ni 4E, lakini ni engine mpya, haina mambo mengi, gearbox ni mpya, kila kitu kwa hii gari ni mpya. So ni wewe ukuje uchukue gari ukienda, sawa? Yeah, with a budget of 380. Hakuna mahali yoyote yenye utapata Toyota Corolla 100 yenye imetunzwa hivi, right? Yenye iko mpaka na hii logo ya TRD na inatoka na hiyo bei. Hata last time kuna ingine tulileta hapa kwa channel lakini ilikuwa inatoka 450 na haikuwa na modification yoyote. But this one is heavily modified with a good music system, well maintained car, engine iko sawa, body iko sawa, rangi imepigwa lakini imepigwa professionally na inataka tu mtu mwenye ako na budget ya 380. And guess what? Imagine with that budget of 380 bado tunaongea na unachukua gari yako unaenda nayo. Unfortunately, we are not doing any financing option on this unit. Ni wewe ukuje na pesa yako cash. Alafu pia watu wenye wanaulizia mambo ya hire purchase. Hire purchase, we are not doing hire purchase with locally used cars, please. Kindly understand. Kwanza tulisema kwamba Nairobi, I think ni kampuni tu moja yenye wanapeana hire purchase cars on newly imported. So kama unataka hire purchase, we niambie tuende Mombasa na wewe niende nikupatie huko gari ya hire purchase, sawa? Lakini sio venye mnaambiwa kwamba kuja na deposit ya 100,000 ama 200,000. Hakuna gari ya pesa kama hiyo, please. The cheapest car right now I think is around 800,000 for the newly imported cars. So hakikisha kwamba uko na 400,000 kupanda. Hapo ndo sasa tunaweza enda huko na upate gari. La sivyo, jaza jaza, ukishajaza ndo uniambie. Now next tuko na gari inaitwa Toyota Corolla NZE. Pretty clean car, white in color. Hii ni gari ya 2006, white in color. Inakuja na 1.5 liter petrol engine. Alafu gari ni automatic. Hii gari imetunzwa vizuri, engine iko sawa, gearbox iko sawa. Even though the car is locked, but the exterior can tell you the condition of the car, right? You can see the interior through the window. Yeah. So with a budget of 695, hii gari huwa zinatokaga huko ma 750 and I just want to advise someone to go to Car Bazaar, alafu angalie bei ya hii gari, alafu kuje uniambie utapata huko na pesa ngapi. Many a times zinatoka huko na 750, 720, 730 bei ya kuongea. Lakini mimi nakupatia hii na 695 na kumbuka hiyo budget bado ni negotiable. Hii ni ile yenye inakuja na mataa kwa boot. Unaona venye iko safi? Yeah. For those who have been looking for NZE, kuja mchukue hiyo gari. Na pia wale ambao wanataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 400,000, the rest will be financed. Now next, tuko na Toyota ingine yenye iko on offer. This is called Toyota Premio 240. Kama umewahi nipigia simu ukiuliza Toyota Premio 240, ndio hii gari yako sasa. Sawa? Hii ni gari ya 2004.
Inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Hii gari iko safi kabisa, iko on offer. Many a times utaipata na 680, 700, lakini mimi nakupatia na 550. Ni wapi utapata Toyota Premio 240 na 550? Hakuna, hakuna kabisa, mtu asikudanganye. Sawa. So we kuja uchukue hii and uende utumie, sawa. Let me show you how the interior is. The interior is looking super clean. I don't think if there is something that you need to fix in the interior, because I can assure you it is looking super clean. But with a budget of 550, this is what you can get in Nairobi, Kenya. Pia inakuja na dashboard cover. Acha tufungue huku side ya engine tuone iko namna gani. But kabla tuwaonyeshe engine area, acha tuwaonyeshe the back seat. There you go. You can see the seats are looking super clean as well. Yeah, so with a budget of 550, kuja uchukue hii gari. Kama unataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 300,000. The rest tutakupatia financing option. So there we go. The car is looking good, by the way. The car is looking super good and super clean. I don't think if there is a place you'll find Toyota Premio 240 na 550. Na hiyo gari iko in good condition kama hii. Huendi kupiga rangi, huendi kubadilisha chochote, just general service ya gari and then you are good to go. Engine ni ile ya VVTi, by the way, one of the best engines. So if you're there and you're looking for Toyota Premio 240, this is what you can get in the market. Now, kwa wale ambao wanataka kuona picha zake, tutapost pale Facebook page B Auto Space. You can go and check them out. Now the fourth car that we have in place is Nissan B14. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiuliza Nissan B15, by the way. So kama uko hapo na and you're among them, please come for this one with only 220. Alafu ni automatic. Unajua many a times tunawaleteaga zile za manual, lakini hii ni automatic. KAX number plate, white in color. You only need to repaint around the bumper area, but generally gari iko sawa. Let me open the interior uone venye iko. Angalia door panel iko sawa kabisa. Gari ni 1500 cc alafu ni automatic. Hii gari ina move. So ukikuja leo tutaenda test drive, usikie venye gari iko. Tukitoka test drive, kama itakupendeza, tuingie kwa ofisi, wewe ufanye transfer ya pesa, alafu sisi tufanye transfer ya gari. Sawa, that is the only thing that we need to do. You only need to come with 220. And guys, that people who will give an offer of 180 or 170, hii gari ni hiyo 220 fixed. So kindly take note of that. It is not negotiable. It is fixed at 220,000 Kenyan shillings. Yeah, only for serious offers. We kama uko na pesa yako na imefika hiyo bei, I mean hiyo budget, kuja uchukue hii gari uende ukitumia, sawa? Ili tuache kupanga laini pale tao. Uchukue hii with only 220. Usingoje mpaka ufike 1 million ndo ununue gari. I can give you a simple tip. What you can do, kuja uchukue hii ya 220. Kama pesa yako inafika hapo 220, kuja uchukue ya 220 utumie. Ukishatumia na pengine mambo zako zimekuwa sawa, pesa zako zimeongezeka kiasi, ukuje utupatie hii tufanye trade in, ama ulete hii uuze alafu ununue gari ingine. You only need to top up. That is how people are doing outside here. Badala ya kungoja mpaka ifike 1 million ama 2 million ndo upate gari proper, kuja unachukua hii unatumia ukijaza jaza, ndo sasa ukishajaza unachukua gari mpya. The next car that we have in place is Toyota Axio KCF. These are 2009, white in color. This one is also another car that is on offer. Ni wapi uliona KCF na 650? Hakuna. Unaona? Hakuna kabisa. So if you have 650,000 Kenyan shillings, kuja uchukue hii Toyota Axio KCF ya 2009. Hii gari inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Angalia gari, huendi kupiga rangi, huendi kupiga chochote, you only need to come with 650. Tufunge hiyo biashara, wewe uende na gari, sawa? Na ukikuja, kumbuka bado tutaongea. Ukikuja bado tutaongea kiasi, and then tukisikizana mahali, wewe utafanya transfer ya pesa, na sisi tufanye transfer ya logbook, or rather ya ownership. Let me show the interior. You can see everything is looking perfect, but there's some few touches that you'll need to do in the interior and then you are good to go. So wewe ukikuja utaangalia ile kazi yenye utafanya kwa interior and then you weigh up with the final price that we will give you. Ukiona iko reasonable, chukua gari uende utengeneze zile zenye zinahitajika kutengenezwa and then utumie gari yako ili usipange laini pale tao. Sawa? With only 650,000, nakumbuka hiyo price bado ni negotiable. So wewe ukikuja tutaongea, sawa? Usiwe na wasiwasi. When you come, we'll have a little discussion on what we can do as far as discount is concerned. Then the next unit that we have in place is Toyota Carina. This is a KBF number plate. Year of make is 2002. Ni Toyota Carina TI. This one comes with the 1.5, I mean 1.8 liter petrol engine with an automatic gear transmission. Inakuja na ile engine ya Premio Nyoka 7A engine. Gari iko sawa kabisa, it's really a nice car. Hizi ni magari za kitambo zenye unapataga wenyewe hawapendangi kuuza kwa sababu they are very very reliable cars. Look at the interior, 5-seater car, sedan, nice one indeed. So kama we ni first time car buyer and maybe you are looking for something that you can use for running your errands, unakimbia hapa na pale, unaenda nayo nyumbani kutoka town ama unaenda nayo job, kuja uchukue hii Toyota Carina. Toyota Carina inakuwaga a very very simple car because hii gari hainaga sensors mingi and then spare parts zake zinapatikana almost everywhere. So ni gari yenye ukichukua hautakuwa na wasiwasi kwa mambo ya sijui spare parts ama nini nini ama service, because it's really a nice car and a simple car. Hata hakuna mechanic mwenye haelewi hii gari, kila mechanic anaelewa hii gari. So that one is also an advantage. Unajua kuna gari zingine unaweza nunua, ufike mahali upate hakuna mechanic mwenye anaweza. Ukimwambia kuja uniangalilie gari yako, anakuuliza gari gani? Unamwambia na anakuambia tu hapana, hiyo hatuwezi fungua, kwa sababu pia yeye hataki kukuharibia gari zaidi. Now the next car that we have in place, watu wa SUVs, kama ulikuwa unatafuta SUVs, ndio hizi gari sasa. Kuna Outlander KCF number plate. These are 2009, silver in color. Hii inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic. Gari imetulia vizuri. Such a nice car, I'm only giving you with 1.05 million. Ukikuja na 1 million and 50,000 tutakupatia hii gari uende utumie. Ndio hiyo interior inakaa hivyo. Iko safi kabisa, dashboard area hakuna crack yoyote. Basically the interior of this car does not need any work because it's very very clean. If you want to come with deposit, kuja na deposit ya 650,000 Kenyan shillings and the rest will be financed. So kuja na deposit ya 650 and you are good to go. Alafu pia kuja na pesa ya insurance, alafu pesa ya valuation inakuwa around 3000 and I think that's all. So come with 650 kama deposit, uchukue hii gari, sisi tukupatie gari roho safi uende utumie kwa matumizi yako. Yeah. So the next unit that we have in place is Honda Life. Unaona? These are KCW 2012 model. Iko chonjo kabisa, watu wa Uber, kama unataka kutumia hii gari kama taxi. Like hii haiwezi ingia online, lakini bado unaweza tumia tu kama taxi. Unaekelea tu kale kabana yenye inakuwaga, kale ka sign yenye inakuwaga imeandikwa taxi na unatumia tu vizuri. Gari iko chonjo kabisa, you can see it does not have any dent. Gari ni accident free, gearbox iko sawa, engine iko sawa, kila kitu, suspension, everything is okay. You only need to come with 550 tukupatie hii gari uende utumie. And then alternatively you can come with 300,000 kama deposit and then the rest tutakupatia financing option. Is that okay? Right. Interior inakaa hivyo by the way. Iko safi kabisa. And what I like with this car is the spacious nature of the car. Despite the fact that it's a small car, but the interior is very spacious.
So this is what you can get if you decide to spend 550,000 Kenyan shillings in Nairobi. We are in Nairobi by the and for those who are doubting, kuna jamaa niliona alinipigia simu akaniambia, "Hey, Ben, mimi naogopa biashara za Nairobi sana." Nikamwambia, mimi kama una deal na mimi, usiwe na wasiwasi. Kama hujawahi ona hapo hivyo mtu akisema sijui nini nini kuhusu B Auto Space, please don't be in doubt. For me, ile gari yenye unataka nitakupatia gari ndio hii, price yake ndio hii, utakuja uione. Na ndio maana huwa nawaambianga piga simu kabla utoke, kwa sababu unajua pengine uliniomba gari maybe last week, so kufika this week wakati unapiga simu unapata hiyo gari tushauza. So we piga simu utuambie nakuja Ben, alafu nakuja kuona gari fulani, unaona? So nitakwambia hiyo gari ishaenda, lakini kuna ingine yenye inakaa kama hiyo but price yake ni hii. So we decide kama unakuja ukuje uone hii ingine ama usikuje. Na kama iko tutakwambia hiyo gari bado iko, so we kuja tu uione and then from there to discuss venye tutakufanyia discount. Sawa? So usiogope mambo ya sijui biashara za Nairobi. Of course lazima uogope kwa sababu hapa nje kuna maneno sana, lakini through B Auto Space I want to guarantee you, you are very safe. Your funds are safe and you'll get a nice car through B Auto Space. So that is it. So I think this is the last unit that we have in place. Nissan Serena. Hii inakuja na 2.0 liter petrol engine alafu ni automatic. Then ni hybrid by the way. It's a 2017 model, white in color, a 7 seater car. So kama ufiki bei ya Noah, especially Noah new model, kuja uchukue hii Nissan Serena pia uende utumie, sawa? With a budget of only 1.3 million, kuja uchukue hii Nissan Serena uende utumie ukirun errands zako. So this guy is also a nice car, inakuja pia.